Yeyo. Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tulikuwa tunasubiria kuona ni nani anakuwa msanii mpya katika record label ya WCB ambaye anakwenda kutambulishwa hii siku ya leo, na final ameweza kutangazwa na si mwingine ni Official Zuchu. Mtoto huyo wa mwanamama mtaalamu wa miondoko ya pwani ya taarabu ile inaizungumzia Khadija Kopa Kopa, ambaye ndo mama mzazi wa Zuchu, ambaye ndo rasmi sasa ameweza kutambulishwa ndani ya record label ya WCB na CEO mwenyewe Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameweza kushare picha ya Official Zuchu akiwa anaonekana pale kwenye cover ya Boomplay. Imeandikwa pale "Welcome to Wasafi Family Zuchu", akaandika kwenye caption pale chini "Welcome to WCB_Wasafi", akiwa amewatagi account official hiyo ya WCB Family, afu pia akamtagi yeye mwenyewe @OfficialZuchu, afu akasema kwamba to subscribe pale then add and follow Zuchu on her official social medias, ambapo pages zake ambazo ameweza kuzitaja pale chini ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kukutana na hiyo release yake ya kwanza ambayo anakwenda kuiachia hii leo. Bwana, YouTube anaitwa Zuchu, lakini Twitter ni Official Zuchu, Facebook ni Official Zuchu vile vile, TikTok ni Official Zuchu pia, Snapchat ni Official Zuchu na vitu kama hivyo, lakini Twitter pia ni Official Zuchu. WCB for life @WCB_Wasafi @BoomPlayMusic_TZ. Comment za kutosha, watu wakiwa wana furaha kubwa kuweza kumkaribisha msanii huyu mpya ndani ya WCB na vitu kama hivyo. Sasa huyo ndo mwanadada ambaye anakwenda kuongeza list ya wasanii katika record label ya WCB kufikia 6 na kuwa mwanadada wa pili baada ya Queen Darleen. Hivyo Queen Darleen ameweza kupata pacha sasa, tunasemaga hivyo, ambaye ndo atakuwa huyo Official Zuchu, ambaye nimekuambia mwanzo ni mtoto wa Khadija Kopa, ambaye ni mtaalamu huyu wa miondoko ya taarab hapa Tanzania kwa miaka mingi kidogo. Official Zuchu tayari ameonekana kwenye baadhi ya ngoma za Wasafi, ikiwemo ile ya kampeni ya Superwoman, ndo alitandika ile chorus ya ule mkwaju, yeye ndo alisimama kwenye chorus na kufanya mkwaju ukaweza kwenda vyema kabisa na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu ndo hivyo rasmi sasa yuko ndani ya WCB Wasafi na tunategemea kuona mengi mengi zaidi kutoka kwake. Bwana, mimi nitakupatia tathmini yangu ambao unaiona. Moja ya vipaji vikubwa sana ambavyo vimetokea chini na kuendelezwa alikuwa ni Rayvanny V Vanny Boy. Ameweza kutolewa na WCB Wasafi na tunamuona ndo huyu bado yupo. Lakini kipaji kingine ambacho ni hatari na kitabilia makubwa sana basi ni huyu Official Zuchu, kwa sababu ni muda mrefu sana amekuwepo ndani ya WCB akifanya cover mbalimbali, akifanya vitu vingi sana. Nadhani ni kama miaka mitatu minne ambayo bado amekuwepo katika record label hiyo, lakini bado alikuwa hapati nafasi ya kuweza kutoka, lakini akawa ni mvumilivu mpaka leo hii ameweza kutambulishwa rasmi kama msanii wa WCB. Kwa ni kitu kikubwa sana kwa msanii kama yeye ambaye ni kijana kuvumilia kwa muda wote huo mpaka kuisubiria siku hii ya leo na kukubali kutambulishwa rasmi baada ya muda mrefu kupita, kitu ambacho vijana wengi huenda wangeweza kukikataa na kuweza kutafuta mlango wa kutokea mapema kabisa na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato na vitu kama hivyo. Lakini Official Zuchu akawa amevumilia muda wote huo aliokuwepo pale WCB mpaka utambulisho wake unakuja kukamilika hii leo. Moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza mwanzo ni kwamba anachokiangalia kwa msanii wa kike na kilichokuwa kinamsumbua ni jinsi ya kumanage muda wake, kwa sababu mwanamama anaweza kuwa kwenye mahusiano hivyo ikamletea ugumu kwake yeye kuweza kuhudhuria baadhi ya session za studio na vitu kama hivyo. Lakini nadhani wameweza kwenda kufikiria, wameenda mile nyingi sana na kuweza kugundua kwamba Official Zuchu hawezi kuwasumbua kwa chochote, hivyo yuko huru kabisa kuweza kujiunga nao ndani ya WCB Wasafi. Umeona bwana Diamond Platnumz baada ya kelele labda nyingi za mashabiki kwamba oh, mbona msanii wa kike ni mmoja tena ni mdogo wako, tunataka kuona mtu mwingine, basi ndo wameletewa huyu tena huyu ZUCHU na vitu kama hivyo. Hapo ndo tayari sasa ameongeza listi ya wasanii wa kike katika record label ya WCB, sasa wanafika wawili. Tujikumbushe ya nyuma ambayo alishapita, alikuwepo Harmonize ambaye alitambulishwa mwaka 2015 mwishoni kabisa, kikiwa ni kipaji ambacho wengi walikuwa hawakifahamu, kilikuja kuibuka ghafla tu ndani ya record label ya WCB, wakamtoa akafika mbali sana, akafanya collab nyingi sana na wasanii wa nje wa Nigeria na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vikamfanya yeye kuweza kufika mbali na kuweza kutoboa kimuziki na kuwa anatambulika Afrika nzima kwa ujumla. Lakini baadaye akaona kwamba tayari nimeshakuwa na ninapaswa kujitegemea mimi mwenyewe, akaamua kutafuta mlango wa kutokea, huku nyuma akiacha na mlungula wa shilingi milioni 500 na zaidi ambazo alitakiwa kulipa ili kuweza kupata uhuru wa kuweza kuzitumia ngoma zake zote ambazo alizifanya akiwa ndani ya record label ya WCB, na akaweza kufanikiwa kuondoka, na hivi sasa ni msanii ambaye anajitegemea akiwa na record label yake kubwa kabisa ya Konde Music Worldwide. Sasa vitu vingine ambavyo unatakiwa kuvijua hii leo ni kwamba Official ZUCHU anasaini mkataba ndani ya record label ya WCB, lakini ni mkataba ambao bado haujajulikana ni wa miaka mingapi, unagharimu kiasi gani. Hiyo sasa ni siri ya watu wa wenyewe binafsi. Lakini nitakukumbusha pia msanii mwingine ambaye alishawahi kuwepo ndani ya record label ya WCB, Richard Mavoko, ambaye miaka kadhaa nyuma alikuwa ni msanii mkubwa tu ambaye anajitegemea yeye mwenyewe, akifanya kazi zake yeye mwenyewe, huku akiwa anakaribia kabisa kushindanishwa na Diamond Platnumz, akiwa anakaribia kabisa kumshusha kwenye kile kite cha namba 1 pale juu Diamond Platnumz, lakini akaona sio kesi, acha niwe chini ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya naye kazi. Akabadilika kabisa kimuziki, wote tunakumbuka, akawa anafanya ngoma za kuchezeka, ngoma za kibabe, wenyewe wanaita za kibiashara. Si unajua Kokoro, si unakumbuka Show Me na track nyingine nyingi ambazo zilimfanya watu wamuone Richard Mavoko kwa upana zaidi au kwa sura tofauti, mpaka kupelekea kuitwa Messi wa Bongo Flava. Richard Mavoko, lakini mwisho wa siku akaja kutafuta mlango wa kutokea naye kwa kusema kwamba ninanyonywa pale WCB, maslahi sipati, ni bora nikaenda kufanya kazi zangu peke yangu. Basi akafanikiwa kutoka, ndo hivyo akawa ametoka, amefanya fanya kazi zake na vitu kama hivyo na vitu vingine vingi sana akawa anajaribu kufanya baada ya kutoka ndani ya record label ya WCB, lakini hali ikawa ni tete. Kwa hivyo kwa sababu wote tunafahamu, au tusiconfirm kusema kwamba hali ni tete, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui ni shughuli gani ambazo Richard Mavoko anazifanya nje ya muziki ambao sisi tunafahamu ndio huwa anafanya miaka yote, kwa sababu mpaka sasa hivi yupo kimya baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana naye na yeye kuweza kutafuta mlango kutokea na kutafuta njia zake nyingine. Sasa hivi yupo kimya, hatumsikii tena. Kwa hivyo hao ndio wasanii wawili ambao wameweza kutoka ndani ya record label ya WCB, Harmonize pamoja na Richard Mavoko, licha ya mwanzo kuwepo, wakabaki kina Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen pamoja na Mbosso, enzi hizo akiitwa Maromboso. Sasa ameongezeka ZUCHU kuongeza list ya wasanii ndani ya record label ya WCB. Unaambiwa WCB kila wanachokigusa kinageuka dhahabu. Kwa hivyo tutegemee kuona ZUCHU naye akifika mbali sana kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa WCB wana nguvu kubwa sana kwenye huu mziki wa Bongo Flava kibongo bongo. Nani wa kukataa hilo? Sidhani kama yupo wa kulikataa hilo. Ni ukweli ambao haupingiki. Lakini unachotakiwa kujua, labda tukumbushane na watu wengine ambao walishawahi kujiondoa ndani ya record label ya WCB ukiwa unafanya kazi nyingine. Nitakukumbusha Q-Boy Msafi alishawahi pia kuondoka ndani ya record label hii, lakini baadaye akaja kujutia sana na kuomba msamaha sana kwamba alikosa, anaomba arudi tena ndani ya record label hiyo, lakini mambo yakawa ni magumu. Lakini pia mpiga picha Kifesi, huyu jamaa ambaye alikuwa anapiga picha nyingi sana ndani ya record label ya WCB akiwa ni kama mpiga picha official wa Diamond Platnumz, lakini naye akaja kuzinguana, akatafuta mlango wa kutokea. Sasa hivi yuko mwenyewe anaendesha shughuli zake pembeni huko na maisha yanaendelea kusonga. Lakini pia yuko Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard official wa Diamond Platnumz, ambaye naye baadaye akaja kutafuta mlango wa kutokea na hivyo kuendelea na shughuli zake.
Mpaka hivi sasa tunaambiwa na kampuni yake kubwa tu ya ulinzi. Kwa hivyo yeye ana mabodyguard wake wengine ambao wanafanya kazi sehemu na sehemu, lakini na yeye akiwa anajipatia kipato na vitu kama hivyo. Lakini ni Diamond Platnumz ambaye aliweza kumbrandi mpaka yeye kufikia hapo. Bwana, hiyo ndo WCB Wasafi bwana, ambayo leo imemtambulisha rasmi Official Zuchu kama msanii wao mpya. Umejiandaa vipi na msanii huyu? Unamfahamu au hujawahi kumsikia? Nadhani kupitia tu ile chorus ya Superwoman utakuwa umepata kitu. Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike na pia kushare na watu wengine waweze kukutana nayo hii. Mimi naitwa AJ Ana Jose. Subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.